Mganga amekudanganya tu, amechimba kaburi lako wewe pasipo kuelewa. Ni kweli unauza sana, ni kweli unauza, wateja ni wengi sana kwa sababu tu ya ilizi uliyopewa, lakini mwisho wako ni mbaya sana, mwisho wako ni mbaya sana. Iko hatari mbele yako, kwako wateja wanasongamana, sio kwamba una Yesu, iko dawa uko nayo, hiyo ndio unayoitumia kwenye biashara yako. Nataka nikwambie, pesa ni makaratasi, utakufa utayaacha, yanatumika kulisha msiba wako, haitakusaidia mpendwa. Na ndio maana Joshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni uchawi wa nyumbani kwenu, chagueni hivi leo. Kama ni miungu kule mlikozaliwa, chagueni hivi leo. Ilifika mahali anaona amechoka, anaona mbona hawaelewi, mbona nimewahubiri sana Injili, wale wanatenda dhambi, wale wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wa Mungu sikiliza, tungali bado tuko hai. Iko nafasi moja ya kuchagua wapendwa, iko nafasi moja ya kuchagua wapendwa. Nataka nikwambie jioni ya leo, waje wakati wanawake nisikilize, waje wakati unakuja, utatamani kumchagua Yesu, utakuwa umechelewa. Utatamani Bwana aje, utakuwa umechelewa mpendwa, wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, mwanadamu akisha kula miogo akishiba, anaona hakuna jambo lingine lolote kwenye maisha yake ambalo mtu anaweza akamwambia. Mwanadamu anakuwa na kiburi, anakuwa ni jeuri. Hayo ndiyo maisha yake mwanadamu. Anaona hakuna mwingine yoyote anaweza akamwambia mambo. Kwa mwanadamu anakuwa na kiburi kwa sababu tu kwake mambo yako sawa. Anaweza akaingiza fedha, anaweza akawa amesoma, anaweza akawa ni tajiri, anaweza akawa na magari na majumba, anaweza akawa ni mzuri wa sura, anaweza akawa na kazi nzuri, anaweza akawa na biashara kubwa. Anakuwa ni jeuri, haambiliki kamwe. Lakini nataka nikwambie mwanadamu, sikiliza, nisikilize wapenzi, nataka nikwambie mbele yako liko kaburi, mbele yako liko jeneza. Itakuwaje unaingia ndani ya kaburi bado haujaokoka? Unaingia ndani ya kaburi bado hauna Yesu. Watu wa Mungu sikiliza, mauti inakuja, iko mbele yetu, misiba inakuja, iko mbele yetu. Itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni hatari sana kwenye maisha yako kama utakufa bado hauna Yesu, kama utaondoka duniani hauna Yesu. Wanawake nisikilize, itakufaidia nini? Umefanya sana biashara, umeuza sana, lakini bado hauna Yesu. Itakufaidia nini? Umepata sana fedha, lakini hauna Yesu. Itakufaidia nini wewe na familia yako? Nisikilize nikwambie, unaweza ukapata kazi, unaweza ukapata cheo, unaweza ukapata uzuri wa sura, unaweza ukapata mume, unaweza ukapata mke, unaweza ukapata watoto, unaweza ukapata vyote, lakini ukimkosa Yesu umepoteza yote, umepoteza yote. Watu wa Mungu sikiliza, umepoteza yote. Nataka nikwambie, ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata uzima. Ukimpata Yesu umepata fedha. Ukimpata Yesu umepata heshima. Ukimpata Yesu umepata mali. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu hakuna shida. Tuna uhakika na leo, tuna uhakika na kesho, hata na kesho kutwa. Maana maandiko anasema ya kwamba ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule milele ijayo. Tuna uhakika naye Mungu aliye hai hata jioni ya leo, na kutangaza habari zake ya kwamba chagua kuwa na Yesu. Chagueni watu wa Mungu, wafanya biashara mlioko Sirabera, chagua kuwa na Yesu. Huyo mganga wa kienyeji hata kufaidia kitu mwanamke, huyo mganga wa kienyeji, huyo uchawi wa ukoo ulio nao hautakufaidia chochote, hautakufaidia chochote. Watu wa Mungu sikiliza, haya maisha tulio nayo, uko mwisho, uko mbele yetu, uko mwisho, uko mbele yetu. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu amewekewa mpaka asioweza kuvuka. Nataka nikwambie jioni ya leo, uko mpaka mbele yako, hautaweza Kuvuka hata kama umesoma hautaweza kuvuka, hata kama una fedha hautaweza kuvuka, hata kama una watoto wazuri huko mpaka hautavuka, hata kama ni mchawi hautaweza kuvuka huo mpaka, haitawezekana. Madaktari watazunguka pande zote ili angalau wanusuru maisha yako, itakuwa imeshindikana. Wataleta mashine za kupumulia, haitawezekana. Watafunga mipira, haitawezekana. Watafunga dripu kulia na kushoto, haitawezekana. Watu wa Mungu sikiliza, itakuwaje kama haukumchagua Yesu? Itakuwaje wapendwa kama hukuchagua Yesu? Sikiliza wana wa Mungu, chagua Yesu jioni ya leo, chagua Yesu wapendwa. Wanawake chagua Yesu, vijana chagua Yesu. Dunia tulio nayo inapita, dunia inapita, dunia kila kitu kitapita katika chini ya jua, lakini afanyaye mapenzi ya Bwana huyo atadumu hata milele. Watu wa Mungu sikiliza, chagua Yesu jioni ya leo. Chagueni Yesu wapendwa, chagueni Yesu. Sikiliza nikwambie, wako watu kwenye maisha yao wanadhani ya kwamba hauwezi kufanya biashara bila mganga wa kienyeji. Wako watu, wako watu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu kwenye maisha yao wanadhani ya kwamba hauwezi kufanya biashara bila mganga wa kienyeji. Wako watu, wako watu, wako watu, waganga wa kienyeji ndio maisha yao. Wako watu uchawi wa kwenye ukoo wao, hayo ndio maisha yao. Wako watu, watu wa Mungu sikiliza, hayo maisha, hayo maisha, hayo maisha wapendwa, hayo maisha wana wa Mungu, yumkini ungeelewa, yumkini ungejua, yumkini ungetambua. Maandiko anasema ya kwamba ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 19 mstari wa 41 anasema laiti ungejua ya kwamba waje wakati adui zako watakapokuzingira, watakujengea boma likuzingire kila upande, watakuhusuru wewe pamoja na watoto wako, lakini sasa yamefichwa machoni pako, lakini sasa bado haujaelewa. Sikiliza nikwambie, yamefichwa machoni pako mpendwa, yamefichwa kwenye uso wako, kwenye macho yako ya nyama, yamefichwa watu wa Mungu. Hakuna anayejua atamkaje kesho, hakuna anayejua ataendaje baadaye, hakuna anaelewa, yote yamefichwa. Mungu peke yake, huyo ndiye anayejua maisha yetu, huyo ndiye anayejua kesho yetu. Sikiliza mpendwa, haya maisha ambayo uko nayo, maisha ya dhambi hayatakusaidia, maisha ya uovu hayatakusaidia. Ni bora kama utachagua Bwana awe upande wako.